Jambo hili jambo zuri, kwa sababu tupo katika viwanja, mimi nasema viwanja vya kheri. Tumesoma Qur'ani,
Ni rehma ya Allah. Tumekumbushana, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ikiwa wewe sio muumini huwezi kunufaika na maneno yanayozungumzwa hapa. Kama nilivyosema mwanzo, mimi kazi yangu kusummarize, kuchambua chambua yale maneno, sio kukosoa, kuongezea ongezea ama kukumbushia yale maneno waliyosema wenzangu. Sheikh Mudi yeye maneno yake ya kwanza alisema, alizungumzia ndoa, na kiufupi ndiyo mada ambayo mama iliyosimama katika siku yetu ya leo, ndoa. Tujiulize, kwa nini mada ndoa wakati huu mwaka wa Kiislamu? Kwa maana inaonekana kuna maneno mengi sana katika ndoa yanatokea. Ndiyo maana wazungumzaji wakaona wasimamie hapa hapa kwenye ndoa. Sisi ama kina mama mliokuja hapa na wasiokuja hapa tunasema ndiyo walezi, ili ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iweze kufanya kazi, kumpata mwanamke bora lazima alelewe. Bila kulelewa hawezi akapatikana mke bora. Nyinyi ndio walezi. Tunasema hivi, ikiwa samaki anawekwa chumvi na kuanikwa, lengo asiharibike. Je, ikiwa ile chumvi yenyewe imeharibika, je, itafaa kwa yule samaki? Jawabu, haifai. Sasa hebu tuangalie kwanza, kabla ya kuwalea hao tunaosema wake bora, waume bora, je, wale walezi wenyewe wamekaa vizuri? Hapo ndo tutapata jawabu. Sheikh amesema mke bora sio majuba, sio kusimama kutoa mawaidha, sio sijui kufanya hivi, sio hata, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya hadithi wale wanawake sifa nne zile, lakini sifa ya mwisho akasema ni diniha, Lakini akasema tafar bidhati dini fafar bidhati dini taribat yadaka, tafuta mwanamke mwenye dini utabarikiwa, sio aliyesoma dini. Tuelewe vitu viwili tofauti, mwanamke mwenye dini na aliyesoma dini. Anaweza kuhifadhi juzuu 30, lakini mambo ambayo anayoyafanya hayastahiki kwake yeye. Anaweza kaonekana na sijida kubwa, juba mpaka miguuni, lakini mambo anayoyafanya hayastahiki kwake yeye. Hawezi kuwa mwanamke mwenye dini. Ya Ustadh Mudi ameyazungumza miongoni mwao. Kwa hiyo tuyazingatie sana, tuchunge sana ndoa zetu majumbani, ili tupate vizazi vyema. Na ndugu yangu Ustadh Juma naye Yeye alizungumza ni humo humo tu ndani yake, lakini akaizungumza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyin, mpaka mwisho ya hadithi akaliweka sawa hili jambo linafaa. Kwani linafaa? Kama nilivyosema mwanzo, tupo katika uwanja huu wa kheri, ndani yake hapa tunavyoona na malaika wapo, kwa sababu hatuchezi ngoma hapa, hatuimbi mziki hapa. Tunachofanya hapa yale mambo aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, nayo kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Tumesoma Qur'ani, tukapiga dufu, tukachanganyika. Je, kutakuwa kuna uharamu? Hakuna. Nini kilichosababisha ule mkusanyiko tuliokaa? Allah hawezi kuihukumu dufu ile, dufu ndio ile haramu yaitie motoni. Hapana, atakayeingia motoni mfanyaji. Na sasa hivi kipindi linakuja mwanzo mwanzo, nilisikia tu maneno huu mji zimekatazwa visabufa sijui nini, mambo chungu nzima, lakini sasa hivi naona zimepamba moto. Wamama shughuli yake bila kuwekwa sabufa hajakubali, anahisi ile ndo sherehe. Na Sheikh alisema hizi ndoa zenyewe tunaanza kuzitia nuksi mapema, yale mambo yanayofanyika mwanzo ndio tunazitia nuksi. Watu wanacheza, alafu ajabu nasikia maana nilikuwa sijui hiyo sabufa yenyewe inakodiwa, watu wanakodi na mbona mimi sijui chochote, mimi nilijua mtu anatoa kiredio chake tu, kumbe watu wanakodi kabisa, ni spika inawekwa tena haipungui 60 70. Nikajiuliza madrasa wakienda wanatoa bei gani? 30, kama wachuo wa nyumbani tena bure. Mimi ningekuwa wananisikiliza watu wa madrasa na kina mzee Maua ambao makadhi wa huu mji, ingekuwa mnanisikiliza, ningesema vipi? Nyumba yoyote yenye shughuli itakayopigwa sabufa, baadaye hakuna kwenda madrasa wala kadhi wasende, watafute sehemu nyingine. Kama mtaweka msimamo huu, nakwambia ni sabufa zinakufa katika mji. Lakini mmeachia, unaambiwa sabufa itapigwa, wewe kama utaki utajijua mwenyewe, wewe nenda. Na wewe unaridhia, mimi sitaki bana, mimi sikai hapo. Ndio upo, lakini na wewe umo. Wewe unasema tuhutaki, wewe hukai, umo. Wewe kama baba kabisa, mwanamume umesimama kabisa, nikiona sabufa katika mji na wewe unaondoka kwenu kama itapigwa. Na yule anasema kadhi ndo atakuja kuozesha hapa, shughuli ya asubuhi tunaoa hapa, ikipigwa sabufa hatuji, na chuo sisi hatuji, endelee na sabufa lenu. Mimi siwezi kuambia kwa sababu mimi sio mwenyeji wa huu mji. Nikisema anatuletea mambo ya ajabu sasa huyo. Lakini na hilo nakwambieni, kama mnataka hizi sabufa ziondoke, na zitaondoka, lakini mkiziachia ndio zitazidi. Mwisho wa siku utakuja mziki kutoka mjini utawekwa uwanjani. Kwa hiyo maneno Ustadh Juma akatwambia halali ipo wazi na haramu ipo wazi. Wengi wao hawatambui. Na kwa nini hawatambui?
Kusoma watu hawataki. Niliwahi kusema mimi siku moja, laiti katika huu mji kama ingekuwa watu wanasoma toka miaka hiyo, walimu waliokuja hapa wakawa wanasomesha watu, wamesimama na wazazi wenyewe wamesimama kabisa katika kusoma, sidhani kama mkitafuta mwalimu kutoka nje, singetafuta mwalimu kutoka nje, mngekuwa mnazalisha tu wenyewe vizazi kwa vizazi hapa hapa. Kwa hiyo tubadilike. Na msemaji wa tatu, mzee wa matangazo huyo maarufu Ustaz Tembo.